Tunaposema haki ya Mungu tunamaanisha kazi ya ukombozi ya Mungu katika eneo la dhambi ya mwanadamu. Tunaposema haki ya Mungu tunamaanisha kazi ya ukombozi ya Mungu katika eneo la dhambi ya mwanadamu. Maanake ni kwamba mwanadamu anapokuwa angali mwenye dhambi hana haki yoyote. Hana haki yoyote. Kwa hiyo hata tunapoongelea habari za baraka ni kwamba hatuwezi tukamiliki baraka za Mungu kama tuko chini ya dhambi. Baraka za Mungu tunazipata baada ya Mungu kuwa ametukomboa, ametuosha kwa damu ya mwanae Yesu, ametutakasa. Yeye mwenyewe sasa anaanza kutuhesabia haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo kwayo katika njia ya haki hutuweka sisi katika uhusiano sahihi pamoja na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Nimesema hii haki ambayo kwayo katika njia ya haki tunawekwa huru sisi na tunakuwa katika uhusiano sahihi pamoja na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ile haki ya Mungu ndiyo inatupa uhuru. Hiyo haki ya Mungu ndiyo inatuweka, yaani haki ya Mungu mwenyewe ndiyo inatuweka sisi katika uhusiano sahihi. Haki ya Mungu inatuleta kwenye uhusiano sahihi pamoja na Mungu kwa njia ya imani. Yaani hii inaitwa imani katika Kristo Yesu. Yaani baada ya kumwamini Yesu, wewe sasa baada ya kumwamini Yesu unaletwa kwenye uhusiano sahihi wa kimungu. Na ukishaingia kwenye uhusiano na Mungu, hakuna kizuizi sasa cha kukuondolea au cha kukuzuia wewe usibarikiwe. Ninatamani kusikia mimi. Kitendo cha mtu kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake humleta mtu huyu kwenye uhusiano sahihi pamoja na Mungu wake. Kitendo cha kuamini kinakuleta kwenye uhusiano sahihi wa Mungu. Yaani pale unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unasamehewa dhambi zako, unatakaswa dhambi zako, unaanza kuhesabiwa haki, unaanza kustahilishwa kama Ibrahimu alivyostahilishwa. Biblia inasema Ibrahimu akamwamini Bwana, Bwana akamhesabia haki. Sijui kama mnanielewa. Najua siku hizi wapendwa, siku hizi wanafanya hivi, hawasemi amina. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia Warumi 3:26. Warumi 3. Nimesema kwenye habari ya wokovu ni mpango wa Mungu tu ndio unaotuweka sisi huru. Anasema apate kuonyesha haki yake wakati huu ili awe mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Yesu anapokuja kwetu, Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja kwetu Yesu tukamwamini kwamba Bwana ni Bwana na Mwokozi, yeye huyo aliyemwamini Yesu, yani anahesabiwa haki bure. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema Warumi Paulo apate kuonyesha haki yake. Yani Yesu, kwa lugha nyingine, Yesu ndiye anayeonyesha haki ya Mungu. Yesu ndiye mwenye kuonyesha haki ya Mungu, na mwenye kumwamini Yesu huyo ndiye mwenye kumiliki haki ya Mungu. Sijui naeleweka? Ninaeleweka? Sio haki yako, ni haki ya Mungu. Yesu ndiye haki ya Mungu. Kitendo cha mtu kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake humfanya mtu huyu ahesabiwe haki ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ameamini haki ya Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, Yesu ni haki ya Mungu. Yesu ndiyo haki ya Mungu. Hivi ngoja nikueleze, sijui kama ninaeleweka.
Yesu ndiye haki ya Mungu. Yesu ndiye anayeleta haki za kimungu duniani. Yesu ndiye anayeleta haki za mbinguni duniani. Hivi mnanielewa? Unajua mara nyingi tunakaa katika hali ya kuonewa na wakati mwingine kutokuona kwamba yani niombe nini ili hitaji nililonalo nataka niombe mbele za Mungu, Mungu anipe. Ninayo haki ya kuomba. Jibu ni hivi, ukishampa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako akawa Bwana na Mwokozi, chochote. Na ndio maana Yesu anasema hivi, mkiomba neno lolote kwa jina langu, kwa sababu yeye ndiye anayeleta haki ya Mungu. Na ninapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, mimi sina tofauti na Ibrahimu aliyebarikiwa, sina tofauti na Isaka aliyebarikiwa, sina tofauti na Yakobo aliyebarikiwa. Nami ni mzao wa mbinguni, nami ni mwana wa Mungu, nami ni mmiliki wa baraka za Mungu, na mimi ni mrithi wa baraka za Mungu. Zile za Ibrahimu na Isaka na Yakobo zinanihusu mimi.